Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Sana, asante sana. Naona mko kwenye majukumu yenu na mnataka mawili matatu kutoka kwetu.
Kwa ujumla Machili, mchezo umeuona ni wa namna gani?
Binafsi mimi niseme kitu kimoja. Kwanza niwapongeze Safari Lager, lakini pili nipongeze pia klabu yangu ya Dar es Salaam Young Africans. Tatu nimpongeze pia Simon Msuva kwa ubunifu mzuri ambao ameuleta ndani ya nchi yetu. Lakini yote kwa yote, mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri, tusio wanafiki. Vijana wameonyesha mchezo mzuri. Ukiangalia vijana wa Safari, ma champions wa Safari Lager wale wameonyesha mpira mzuri, wana kila kitu ambacho kipo. Mimi nafikiri kuna vilabu ambao pia vinatakiwa viangalie katika ngazi ya under 20 wale, au sio bana? Wana uwezo wa kuchukua wakatengeneza timu zao B zile na nini, au sio bana, kutoka Safari Lager. Lakini yote kwa yote, mimi niseme kitu kimoja, nimpongeze bwana mdogo Juma Mwampopo, nafikiri anaitwa yule, sijui namba 67 kama sikosei, wa Dar es Salaam Young Africans ambaye leo ametoka man of the match, au sio bana? Bwana mdogo ana kila kitu ambacho anafaa pia kuchezea hata senior team. Sio mtu ambaye anakaa tu katika timu ya vijana, lakini na uhakika hata senior team ana uwezo wa kucheza, kwa sababu ukimwangalia bwana mdogo ana ball control, ball balance, ball playing, au sio bana? Yani kifupi ana kila kitu katika mguu wake. Umeelewa vizuri? Ana yani kitu ambacho amekosa nafikiri ni energy kidogo imekuwa ndogo, lakini bwana mdogo ana kila kitu. Yani ball control imelala, ball blind imelala, ball balance imelala, lakini kitu yani aongezee tu vitu vichache. Mimi naamini kama tutamkosa mwaka huu kuchezea senior team, lakini mwakani anaweza akatupa kitu kikubwa sana. Dar es Salaam Young Africans tutajivunia kupitia yeye. Ni kijana ambaye anajua nini ambacho anachokifanya. Lakini yote kwa yote pia ni kijana ambaye anaipenda Dar es Salaam Young Africans. Sio mtu ambaye amekuja tu kuchezea Dar es Salaam Young Africans, lakini ni mtu ambaye pia ana yale mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Umeelewa vizuri? Unajua, ogopa mtu ambaye anakuja kuchezea klabu yako alafu ndani ya moyo wake ukimpasua tu ana ile nembo ya klabu imelala ndani ya moyo. Kijana ana nembo ya klabu ambayo imelala ndani ya moyo na anajua nini ambacho anakifanya. Well done sana kijana, amefanya kazi nzuri.
Okay, Machili, tukizungumza kwenye engo ya usajili, baada ya nyinyi kutambulisha jezi namba 8, wao wameweka fumbo ni namba 6 ni ipi hiyo ambayo inawaweka watu kwenye sintofahamu?
Mimi nikwambie kitu kimoja, mimi nafikiri hili jambo lingebakia ndani ya mabano tu, unajua eh? Unajua lingebaki ndani ya mabano kwa sababu klabu yetu mimi naiamini, namwamini sana Engineer Hersi Said na namwamini sana bosi wetu Ghalib Mohamed, au sio bana? Anajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo kama fumbo limebaki ndani, basi tuliache liwe ndani. Mimi kama influencers wa Yanga siwezi kulifumbua hilo fumbo. Kiufupi niseme kitu kimoja, tegemeeni kupata wachezaji wazuri, tegemeeni kupata burudani mwakani, tegemeeni kwamba sisi ndani ya ligi ya Tanzania kila kitu tumemaliza. Sisi ndio kila kitu, yani sisi ndio waasisi wa mpira wa Tanzania, sisi ndio mabingwa mara zote mpira huu wa Tanzania, sisi ndio tumemaliza kila kitu. Sasa hivi tunafanya usajili wa kimataifa, usajili wa klabu bora, yani usajili ambao unakwenda kuwa tishio katika ngazi za vilabu barani Afrika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, ili fumbo la namba 6 liendelee kuwa fumbo mpaka pale msemaji wetu Eli Shaban Kamwe atakapoenda kuliweka sawa, lakini kwa sasa nibakie kwenye mabano.
Pengine tutarajie wanaweza kaja na surprise ambayo itakwenda kuishtusha nchi ama kuishangaza nchi, kwa maana ya kwamba aina ya player ambayo watakao kwenda kumshusha, kwa sababu aina ya fumbo ambalo wameliweka kwenye mabano, pengine inaweza ikaja surprise ambayo wengi hatukutarajia.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, tumedhamiria kuwazika wale ambao tayari wameshakuwa mahututi. Kuna watu ambao wakisikia mchezaji fulani amekuja ndani ya Dar es Salaam Young Africans, tunaamini hao watu tayari kuna makaburi tumeshayaandaa, wanakwenda wenyewe kujifukia, kwa sababu sasa hivi wanapumulia mashine. Ushasoma vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja tu kwamba likija likitangazwa, kuna majitu yakitangazwa, kwa sababu safari hii tumeshuhudia klabu sio inamwacha mtu, tumeshuhudia mtu mchezaji anaiacha klabu. Kwa hiyo kuna watu ambao tunaamini 100% watazimia ama watakufa moja kwa moja, na makaburi tayari yapo. Na kama watakuwa hoi bin tabani wale wa ICU, hospitali pia tumeziandaa na ambulance za kutosha zipo. Baada ya kutangazwa wa watu, naamini kuna jambo kubwa sana litakuja kutokea katika taifa hili, na tunamwomba Mama Samia aongeze ambulance za kutosha, kwa sababu tunapoenda kutangaza hawa watu hapa mbele, leo tarehe ngapi? 26. Mungu akipenda mpaka tarehe 30 kuna watu watakuwa hoi bin tabani. Kama pesa hazitoshi, basi Mama Samia tuna Ongeza ambulance za kutosha. Kuna watu ambao wataingia katika ambulance hizo na kupelekwa sehemu ambayo sio sahihi binadamu kuingia, lakini inabidi wapelekwe.
Machili, wakati mnachukua wachezaji, mnaondosha wazee, mnachukua wachezaji vijana.
Naam.
Sasa hivi mwenzenu, mtani wenu Simba Sports Club ameenda kuvamia Mamelodi Sundowns na kwenda kusajili wachezaji matured player. Hauoni hii kama inakuja kuleta changamoto mpya na wanalitaka kombe kuelekea msimu wa 25 26?
Mimi nikwambia kitu kimoja, mwaka jana walikuwa wanasema wanajenga, hatukujua sisi walikuwa wanajenga nini, lakini safari hii majibu tuliwapatia ni kwamba wanakwenda kujenga nyumba na sio timu tena, kwa sababu ndani ya miaka 4 unahangaika kujenga timu. Umeelewa vizuri? Safari hii nafikiri hata kocha waliokuwa naye sasa hivi nafikiri watakuwa wameshamkabidhi mwiko, kona bao, machepe, kila kitu kwa ajili ya kutengeneza nyumba. Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, Simba hawezi kusajili mchezaji mzuri kuzidi wachezaji wanaosajiliwa na Yanga. Hakuna mchezaji mzuri hata mmoja Afrika hii atakayekuja kukubali kwenda kuchezea Simba. Simba ambayo kila mwaka inakosa kombe hata moja.
Machili, lakini amevamia Mamelodi Sundowns pale.
Na ukiona Simba amevamia Mamelodi Sundowns, basi ameenda kuchukua makapi ambayo tayari ameshaachwa. Hakuna mchezaji yoyote anayetakiwa na Mamelodi Sundowns Simba akaenda akavunja mkataba. Iko kitu hakuna ndugu yangu. Na hakitokei, hakitotokea hata siku moja.
Wanaonyesha vizuri.
Na yupi?
Tajiri kaamua. Mohamed Dewji.
Tajiri na?
Mohamed Dewji.
Katika kitu ambacho hamkijui, Dar es Salaam Young Africans tunaandaa kumweka mpinzani wa Eli Shaban Kamwe. Nafikiri tumeongea na bosi wetu GSM, au bana, aende akamchukue Mo Dewji awe katika sekta ya Nongwa. Unajua watu wenye Nongwa, Mo Dewji ana Nongwa. Mo Dewji sio kama hajabarikiwa pesa. Pesa amebarikiwa, lakini pesa zake zipo kwa ajili ya kuwanyanyasa watu ambao hawana pesa. Umeelewa vizuri? Yaani kila anachokifanya kidogo kwa maskini anataka akiandike. Mwisho wa siku anakuambia ametumia bilioni 87. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tumeangalia, tumeangalia, tumechungulia, tukaona hapana. Mo Dewji anafaa kabisa katika sekta ya Nongwa. Kwa hiyo tumeongea na GSM, kuna uwezekano mkubwa tukamsajili yule bwana mkubwa, tukampa kibarua akawa katika sekta ya Nongwa.
Lakini amuogopi sasa kwa usajili huu ambao wanaofanya baadhi ya nyota player ambao wameonekana kwenye kikosi cha Mamelodi wataitumikia Simba Sports Club msimu ujao. Inaonyesha wazi wako serious juu ya wanachokifanya msimu huu. Ninyi mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba mnakwenda kukabiliana nao Simba Sports Club watani wenu msimu huu?
Jiva, hakuna timu yoyote au klabu yoyote au mchezaji yoyote Afrika hii atakuwa anamuogopa. Yaani sisi tumekamilika kila idara. Yaani watu wanaokaa benchi na watu wanaoanza. Umeelewa vizuri? Wako vizuri. Kwa hapa Tanzania huyo Simba ambao unamsema anasajili mpaka sisi eti ifikie kipindi atutishe sisi. Hicho ni kitu hakiwezekani. Sisi hata kama tukisema akina Pacome, akina Zikia, akina ni wote waondoke, bado sisi tutakuwa tutabakia ma champions katika ligi hii. Mimi nikwambie kitu kimoja, hakuna timu yoyote ndani ya Tanzania hii itakayoitisha Dar es Salaam Young Africans. Iko kitu hakipo. Na hilo lazima mkae mkijua. Hakuna klabu yoyote Tanzania hii itakayoitisha klabu ya Yanga, na hakuna Afrika hii klabu yoyote itakayoiogopa sisi. Sisi tuna uwezo wa kuwata na mtu yoyote.
Machili, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, mimi nafikiri leo tumemaliza salama mchezo wa Safari Lager, na nafikiri makombe yote ambayo tumeweka, jamani msisahau hili ni kombe letu la ngapi? Umeelewa vizuri? Kombe letu la ngapi? La sita, sio? Tumekusanya kombe letu la sita. Sisi hata ukituwekea kijiti, ukiliandika tu maneno kwamba hili kombe linatakiwa ligombaniwe, sisi tunachukua tunaweka kabatini. Kwa sasa tunatengeneza tena maktaba kubwa ambayo itakuwa inahifadhi makombe kwa pale ambapo mmepazoea tayari pameshajaa. Lakini yote kwa yote, mimi niwaambie Dar es Salaam Young Africans, hasa kwa mashabiki wote wanaotuzunguka, jamani, kuna watu wanaenda kufa kutokana na usajili ambao unaenda kutangazwa. Karibuni sana, hivyo tu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.